Asante. Aje
Neema Juma.
ndugu Neema Juma Kinyonga.
Hapana mtu. Makoba, mtu wa maiki mtafute mwingine hapo eh? Muwe wawili.
Ndugu Juma Kinyonga, mbele yako ni ujumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi ya CCM Taifa, wapo tayari kukusikiliza, utajitambulisha na kama uliza, kama hakuna tutakuruhusu. Dakika 3, karibu.
CCM oye! Viva vijana, viva! Viva chipukizi, viva! Vijana shumata! Vijana shumata! Aruta! Kwa majina naitwa Neema Juma Kinyonga, ni mgombea nafasi ya mwenyekiti chipukizi CCM Taifa. Kwanza wajumbe, kabla sijaanza kuomba kura, poleni kwa safari na hongereni kwa kufika. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, kwa kuwaleta salama na naombea warudishe salama. Enyi wa ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa chipukizi CCM Taifa, kwa unyenyekevu mkubwa ninaomba kura yako ya ndio kunipa ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa chipukizi CCM Taifa. Na ukinipatia ridhaa ya kuwa mwenyekiti wa chipukizi CCM Taifa, nitatoa ushirikiano mkubwa baina yetu sisi chipukizi, nidhamu pamoja na utii, na kuhamasisha watoto wengi kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Ninajiamini, nina uwezo na ninatoa CCM Taifa katika kwa elimu pamoja na taifa la kesho, na kuwa wawazi pale wanapofanyiwa vitendo vya ukatili kwenye familia zao au mashuleni, wasikae kimya, kwa sababu wakikaa kimya wataharibikiwa kisaikolojia na tutashindwa kupata viongozi kama Mama Samia. Na kuhamasisha watoto wenzetu kuwa na maadili, nidhamu. Tutaanzia sisi chipukizi ndio tutaenda kwa watoto wenzetu. Enyi wajumbe, napiga magoti kwa unyenyekevu mkubwa sana nikiomba kura zenu za ndio niwe mwenyekiti wa chipukizi CCM Taifa. Naombeni kura zenu za ndio. Asanteni sana.
Jamani, mwenye swali? Maswali? Upo mkono ule pale.
Chipukizi viva! Aluta! Jina langu naitwa Lawrence Barnabas Zakaria, ni mwenyekiti kwenye wilaya Mvomero. Ndugu mgombea, wewe ni mwenyekiti wa wilaya ya Iringa, mwenyekiti wa chipukizi kuanzia mwaka 2023 hadi mwaka 2028. Kipi kimekupelekea kuja kugombea kwenye uwenyekiti chipukizi taifa? Huoni ni kama tamaa ya uongozi?
Ndugu mjumbe, asante sana kwa swali lako. Jibu ni hili hapa. Nimegombea nafasi ya mwenyekiti wa chipukizi CCM Taifa kwa sababu nataka kuwafikia watoto mikoa mbalimbali, sio tamaa ya uongozi. Sitaki kukaa tu na wilaya, nataka niwahamasishe watoto taifa zima. Hilo ndio lengo langu kuu. Asante sana kwa swali lako.
Mwenye swali? Afu msubiri aruhusiwe. Siinuke tu.
Viva vijana, viva! Viva Chipukizi, viva! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Naadi Idrisa Kaindi, mwenyekiti wa Chipukizi wilaya ya Korogwe mjini. Nina swali kwa mgombea wetu. Je, ukiwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, je, utatatua changamoto zetu katika wilaya zetu? Asante.
Ndugu mjumbe, asante sana kwa swali lako na jibu lako ni hili hapa. Ndio, nitatatua matatizo katika wilaya yenu na tutapita Kila mkoa na kila wilaya, ikiwezekana hata kata katika mkoa mmoja, kwa sababu mkoa una wilaya pamoja na kata. Tutatatua matatizo baada ya nyinyi kutuambia matatizo yenu ni yapi. Nitashirikiana na viongozi wenzangu. Asante sana kwa swali lako.
Mwingine? Yule. Nani la mwisho?
Kwa majina naitwa Sara Mwananyama, ni mwenyekiti wa Chipukizi wilaya ya Nkasi. Je, ukipata nafasi hiyo ya kuwa mwenyekiti wa Chipukizi Taifa, wale watoto ambao wazazi wao hawana uwezo wa kuwasomesha utafanya nini juu yao?
Ndugu mjumbe, asante sana kwa swali lako. Watoto ambao wazazi wao hawana uwezo, kama tunavyojua Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita. Basi mimi kama endapo nikishinda nikawa mwenyekiti wa Chipukizi CCM Taifa, nitamsaidia au nitawasaidia wale watoto kifedha kwa ajili ya kununua madaftari pamoja na sare za shule, lakini elimu ni bure ambayo tumepewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Asante sana kwa swali lako.
Ndugu mgombea, karibu.
Asante.
Omba kura.
Wajumbe, naombeni kura zenu za ndio.
Haya. Kakae karibu.